Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye ile Luka sura ya kwanza, ule mstari wa 5, Luka 1:5 anasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmoja wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakienenda katika amri za Mungu, wakiendelea katika amri za Bwana na maagizo yake bila lawama, nao walikuwa hawana mtoto. Ai. Hebu angalia sifa za hii kapo jamani. Hii kapo ni ya tofauti sana. Hii kapo wanasema wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Sio mume tu alikuwa mwenye haki.
Amen.
Sio mke tu alikuwa mwenye haki. Sio mume tu alikuwa na, Biblia inasema wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Bwana, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Walikuwa wenye haki mbele za Bwana, halafu waliendelea katika maagizo yote. Mbona nitazama sasa hivi unafuata Mungu katika maagizo yote? Unaomba, unatoa fungu la kumi, unatoa zaka, unatoa limbuko, unatoa dhabihu, ibada zote za katikati unahudhuria, unatoa sadaka za wajane na yatima. Do you do everything? Yumkini una changamoto ya uzao. Jiulize, unafanya kila kitu? Lakini angalia hawa watu, Biblia inasema wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Bwana. Halafu jambo la pili, walitenda maagizo yote ya Mungu. Halafu anasema bila lawama. Yaani hawakuwa kwa Mungu hawakuwa wakidaiwa chochote.
Amen.
Lakini walikuwa hawana mtoto. Kumbe unaweza ukayafanya yote. Kumbe mwanamke unaweza kuwa vizuri kwenye kila eneo. Kumbe unaweza kuwa unamtumikia Mungu kwa bidii sana. Kumbe unaweza kuwa unafunga sana na bado Mungu akakunyima mtoto. Ila hata kunyima milele. Ni kwa wakati tu.
Amen.
Ni kwa majira tu. Na kwa sababu gani Mungu aliwanyima mtoto?
Amen.
Hawakuwa na watoto. Biblia inasema maana Elizabeth alikuwa tasa. Alafu wote wawili walikuwa wazee. Yaani unaona kwamba kwenye hali hii kulikuwa kuna namna ya matarajio ya mtoto. Mara zato karabosaika. Yaani Elizabeth alikuwa ameshakuwa declared as tasa. Yaani alikuwa hana uwezo wa kubeba mimba. Sio kwamba mimba zilikuwa zinatoka zinaharibika, hazikuwahi kuingia hata kwa bahati mbaya. Halafu sasa wakawa wote wameshakuwa wazee. Biblia inaposema wazee, tulijifunza kwenye semina, hawakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote. Walikuwa wamebaki tu kumsubiri Bwana awatwae.
Amen.
Lakini Biblia inasema siku moja mume wa Elizabeth alikuwa ni kuhani Zakaria. Na makuhani walikuwa wanaenda mbele za Bwana kwa zamu. Wakati ulipofika zamu ya Zakaria, kula zikamwangukia, akaenda madhabahuni kutumika. Biblia inasema akiwa kule chumba cha ndani akatokewa na malaika. Malaika akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Bwana, nimekuja kukuletea taarifa ya kwamba majira kama haya mwakani Bwana atawapatia mtoto. Ya razuba handarabosaita.
Amen. Amen.
Sikia nikwambie, Zakaria akasema jambo hili litaonekanaje? Maana my God.
Haleluya. Mstari wa 13 anasema, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele ya Bwana.
Amen.
Ukiona Mungu anachelewa, analeta kitu kikubwa.
Amen.
Usiogope wenzako wameshazaa watoto watano. Yumkini mtoto wako anayekuja atakuwa nabii mkubwa nchini Tanzania. Yumkini mtoto wako anayekuja atakuwa ndiye rais wa Marekani.
Amen.
Yumkini mtoto wako, God is preparing him to come as a mighty.
Amen. Amen.
Akaambia atakuwa mtu mkuu. Mwanamke unayenitazama, unayepitia changamoto ya uzao, ninataka nikutie tu moyo ya kwamba kuna kitu kikuu kitazaliwa ndani yako. Kuna mtu mkuu Mungu amemwandaa kupitia kwenye tumbo lako.
Amen.
Usikubali kwa gharama yoyote kujikatia tamaa. Yumkini uko kwenye ndoa miaka 20, yumkini uko kwenye ndoa miaka 40. Bwana amenituma nikwambie, kama alivyowakumbuka Elizabeth na Zakaria, Bwana anaenda kufanya kwako. Bwana anaenda kuachilia tumbo lako kupata mtoto. Na ndio maana tunaona hata Zakaria alikuwa ameshasahau kwamba hata wana uhitaji wa mtoto. Ule muda ambao utakuwa umeshasahau ya kwamba kumbe kuna hitaji la mtoto, ndio Bwana atafanya kwako.
Amen.
Ukisoma kuanzia ule mstari wa 16 unaona vile vitu ambavyo Yohana atafanya. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Naona Bwana akienda kukushangaza kwa jina la Yesu. Naona Bwana akiruhusu uzao wa kitu kikubwa kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Yawezekana sio uzao wa mtoto wa kumzaa tumboni, lakini naona Mungu akifanya jambo kubwa kuzaliwa kwenye maisha yako.
Amen.
Wewe mwanamke ambaye unaamini, unaweza ukatype hapo ukasema amina.
Amen. Amen.
Raba ando robo sakanta rabo saika.
Amen.
Wewe ambaye kwa macho ya wanadamu unaonekana ni tasa, wewe ambaye kwenye macho ya wanadamu unaona hakuna jambo zuri linaweza kuzaliwa kwako, Bwana ananiambia yule aliyefanya kwa Zakaria na Elizabeth anaenda kufanya jambo kubwa kuzaliwa kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo kubwa, jambo jipya linaenda kutokea kwako mwanamke usiku wa leo.
Amen. Amen.
Linaenda kutokea kwako wewe mama uliyekatiwa tamaa.
Amen.
Wewe ambaye mkini hata ndugu zako amekukatia tamaa. Wewe ambaye mkini hata mume wako amekukatia tamaa.
Amen. Amen.
Wewe mkini ambaye hata ndugu zako wakuzaliwa wadhani kama kuna jambo jipya inaweza kutokea kwako.
Amen.
Rado zabahando robo sikanta rabo saika.
Amen.
I am here to prophesy to you that something good is going to be born in you. Jambo jipya litazaliwa kupitia mikono yako.
Amen.
Jambo jipya litazaliwa kupitia karama yako.
Amen.
Haijalishi umemgoja Bwana kwa muda gani.
Amen.
Amini ya kwamba Bwana atafanya.
Amen. Amen.
Mstari wa 18 tunaona hadi Zakaria mwenyewe akasema, hey, hili jambo linawezaje kutokea? Unajua kuna namna ambavyo watu wametukatia tamaa to the extent that hatuamini ya kwamba kuna kitu kizuri kinaweza kutokea kwetu.
Mm. Mm.
Hatuamini ya kwamba Bwana anaweza akatufuta machozi.
Mm.
Hatuamini ya kwamba historia zetu zinaweza kubadilika.
Mm.
Lakini usiku wa leo natamani kusema na mwanamke yule, sitamani kusema yule na yule ambaye bado anaona kuna mategemeo. Natamani kusema na wewe ambaye umekata tamaa kabisa. Wewe ambaye hakuna dalili yoyote, jambo lolote kutokea kwako. Ndiye ninataka kusema kwa ajili yako. Malaika Gabrieli atashuka kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Kabla ya mwaka 2024 kuisha, namuona malaika akisimama kwenye malango yako.
Amen.
Namuona malaika akisimama kwenye chumba chako.
Amen.
Namuona malaika akisimama kwenye kitanda chako akikwambia wewe uliyedharauliwa, wewe uliyeachwa, wewe uliyesahaulika, uko shakataka ya rabosi kama andorobosa.
Amen. Kabisa. Amen. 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 Amen.
Zakaria akasema, haya mambo mbona tulishayasahau? Malaika, mbona unakuja kumeshakucha? Sikia nikwambie, Yumkini kwenye macho yako kumekucha, yumkini kwenye macho ya wanadamu wengine kumekucha, lakini kwa Mungu ndio kwanza kumeanza, ndio kwanza siku imeanza. Kwa maana kwa Bwana anasema siku moja ni miaka 1000. Kwa hiyo unaweza kaniona una miaka 70, lakini kwa Bwana ndio kwanza una mwaka mmoja. Usijikatie tamaa.
Amen. Amen.
Lakini katika changamoto hiyo usimwache Bwana.
Amen.
Usiache kumtumikia Bwana.
Amen.
Usiache kutembea katika amri za Bwana.
Amen.
Kama ambavyo Zakaria na mume wake hawakuacha, na wewe usiache. Ni Mungu alikutana na Zakaria katika zamu ya utumishi wake.
Amen.
Na wewe Bwana atakutana na wewe katika zamu ya utumishi wako.
Amen.
Yumkini zamu yako ya utumishi ni mwezi Februari. Yumkini zamu yako ya utumishi ni mwezi Oktoba.
Amen.
Yumkini zamu yako ya utumishi ni mwezi Juni.
Amen.
Ninakutangazia katika utumishi wako kakutane na Bwana.
Amina.
Lakini Hana pia tulisema alikosa mtoto. Kusoma kwenye ile Samueli wa kwanza, kianzia sura ya kwanza ile mstari wa kwanza, tunaona Hana alipitia changamoto ya uzao, lakini alimlingana Bwana. Wewe ambaye una changamoto ya uzao, namna pekee unaweza kuvuka kwenye changamoto, mlingane Bwana.
Amen.
Omba.
Amen.
Toa sadaka.
Amen.
Omba maombi ya nadhiri aliyoyafanya Hana.
Amen.
Akasema, iwapo utalikumbuka teso la mtumishi wako, ukampa mtoto wa kiume, nitakutolea awe mtumishi wako. Nawe waweza kuomba maombi kama ya Hana.
Amen.
Nawe waweza kuomba maombi ya nadhiri, ukamwekea Bwana nadhiri.
Amen. Amen.
Bwana atafanya kwa wakati na majira yake.
Amen. Amen.
Lakini changamoto nyingine ambayo wanawake tunapitia, kuna changamoto za ndoa. Asilimia kubwa ya wanawake mioyo yao imeumizwa, moyo yao imejeruhiwa kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya wanaume waliowaamini, kwa sababu ya wapenzi wa moyo wao wakaumizwa. Wanaume wameoa wake wengine, wanaume wamezaa nje ya ndoa, wanaume wamechukua vibinti vidogo vidogo, kama ambavyo ilikuwa kwa Hana. Hana alikuwa na changamoto zaidi ya moja. Changamoto yake ya kwanza hakuwa na mtoto, lakini changamoto yake ya pili alitafutiwa mke mwingine. Lakini mama huyu hakuacha ndoa yake. Mama huyu hakuondoka kwenye ndoa yake. Mama huyu hakwenda kuhangaika kuambia wazazi wake changamoto aliyokuwa anapitia. Mama huyu alipigana vita yake magotini. Alienda magotini kwa Bwana. Alienda madhabahuni mchana, alienda madhabahuni jioni, alienda kule Shilo akatoa dhabihu ya mwaka. Wakati mke mume wake na yule mke mwenzake Penina wanaenda Shilo, hakujitenga akasema mimi sitaenda Shilo.
Amen. Amen.
Siendi Shilo kwa sababu baba hajanipa mtoto. Siendi Shilo kwa sababu mume wangu ameoa mke mwingine. Lakini aliandamana nao, akaenda Shilo akatoa dhabihu ya mwaka.
Amen. Amen.
Na akaendelea kumlingana Bwana.
Amen.
Hakumwangalia mke mwenzake.
Amen.
Hakumwangalia mchepuko. Na usiku wa leo wewe mama, unapitia machozi makubwa.
Amina. Amen.
Kwa sababu yule mume uliyemwamini amekuacha.
Amen.
Amekutenda mambo ya hiana.
Amen.
Lakini usimwache Bwana.
Amen.
Lakini usiende mbali na Bwana.
Amen.
Usijitenge na uso wake.
Amen.
Usiache ibada. Usiache maombi. Usiache kutoa sadaka. Huwa nasema hivi, upumbavu wa mtu usikukoseshe mbingu. Mume amekuacha lakini Bwana hajakuacha. Mume amekutenga lakini Bwana hajakutenga. Leo asubuhi nikaa naimba ule wimbo wapo Clement asema, je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila wewe ukatukumbatia. Je, ni nani angeweza kututoa chini mpaka juu? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatuinua.
Amen.
O, je, ni nani angeweza kutuheshimu namna hii? Maana kila mtu alituacha, ila Mungu akatupa nafasi. Sikia nikwambie mama unanitazama usiku wa leo, haijalishi ni nani amekuacha, haijalishi ni mwanamume wako amekuacha, lakini Bwana hajakuacha. Yumkini ni wazazi na marafiki wamekuacha, lakini Bwana hajakuacha. Hii ndiyo ilimfanya Hana akapambana, akaendelea kumtafuta Bwana, akajua yumkini mume hawezi kunisikiliza, yumkini mke mwenzangu ananisimanga, lakini Mungu wangu hajaniacha. Lakini Mungu wangu hajachoka kunisikiliza.
Amen.
Majira yale ambayo kila mtu ataonekana kukuacha, majira yale ambayo dunia itaonekana kama imekugeuka, wakati huo nenda kwa Bwana, wakati huo nenda madhabahuni.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wako hajachoka kukusikiliza.
Amen.
Mungu wako hajachoka kuyafuta machozi.
Amen.
Mungu wako hajachoka kukukumbatia.
Amen. Amen.
Msogelee yeye. Haleluya.
Amen.
Atakupa company, atalijibu na ombi lako.
Amen. Hallelujah.
Hana Mungu alimkumbuka, akampa mtoto.
Amen.
Tena hakumpa mtoto tu, alimpa mtoto wa historia.
Amen.
Akampa mtoto Samueli ambaye aliwapaka mafuta wafalme wote.
Amen.
Akampa mtoto Samueli.
Amen.
Tunaona siku ambayo Samueli alizaliwa ndio ilikuwa ni siku ya mwisho kumsikia Penina. Shika nikwambie mwanamke ambaye unanisikiliza usiku wa leo, haijalishi akina nani wametangulia kuzaa, siku ambayo mtoto wako atazaliwa ndio itakuwa mwisho wa kusikia kelele za adui zako.
Amen. Amen. Amen.
Lakini changamoto nyingine tunaopitia wanawake waliopitia changamoto ya kukosa uzao, nimesema yuko Hana, yuko Sara, yuko Elizabeth, yuko mwanamke Mshunami, lakini wote walipata watoto. Yuko Raheli.
Amen.
Na wewe unaweza kumlingana Bwana. Lakini kuna changamoto ya kufiwa waume. Yumkini unanitazama hapa, wewe ni mjane, mume wako amekuacha katika umri mdogo, umeachiwa kazi ya kulea watoto, umeachiwa majukumu ya kusomesha watoto, umeachiwa majukumu ya kutunza familia. Wengine sio wajane kwa kufiwa, lakini wameachwa na waume zao, kila kitu wanakibeba wao. Yuko Naomi. Naomi kwenye kitabu cha Ruth sura ya kwanza alifiwa na mume, akafiwa na mtoto wa kwanza, akafiwa na mtoto wa pili, lakini Naomi hakujiua.
Amen.
Naomi, Biblia inasema akarudi kwao Bethlehem.
Amen.
Na aliporudi kule Bethlehem akamlingana Bwana, na Bwana akamkumbuka.
Amen. Amen.
Na wewe yumkini umepoteza mume, yumkini sasa hivi ni mjane, yumkini una msaada, lakini kama Bwana alimkumbuka Naomi, lakini hata Ruth alipoteza mume kwenye umri mdogo, alipoteza mume na akawa ameolewa na mtu wa nchi nyingine, wa kabila jingine, lakini alivyomlingana Bwana, Ruth Mungu alimpa mume ambaye alikuwa ni Boazi, na akaingia kwenye historia ya uzao wa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mama unanitazama, yumkini ni mjane kwa kufiwa na mume, lakini unaonekana ni mjane kwa sababu mume uliyemtegemea amekutekeleza, amekutelekeza. Kama Mungu alimkumbuka Naomi, kama Mungu alimkumbuka Ruth, Mungu aweza kukukumbuka na wewe.
Amen.
Mungu aweza kukufuta machozi. Lakini ni kwa namna gani?
Amen.
Ni kwa kumlingana Bwana.
Amen.
Nje ya Mungu hakuna majibu yaliyo mazuri. Nje ya Mungu hakuna faraja iliyo ya kweli. Mrudie Bwana.
Amen.
Tunaona Esther naye alipitia changamoto ya kutakiwa kutoa maamuzi katika nafasi kubwa ya uongozi kama malkia. Ile changamoto ya kwamba Wayahudi wenzake wote walitakiwa kuuawa. Na mjomba wake akamwambia, sikiliza Esther, usijidhania kwamba usiposimama kwenye nafasi yako utapona. Bwana aweza kuwainulia wana wa Israeli, Wayahudi, msaada kwa njia nyingine, lakini wewe waweza kuangamia. Na tunaona Esther akichukua uamuzi mgumu wa kufunga maombi ya siku 3 kavu, hakula wala kunywa yeye na watu wake, na Bwana akaachilia ushindi mkubwa kupitia binti mdogo Malkia Esther. Na wewe yumkini uko kwenye wakati ambao unatakiwa kutoa maamuzi makubwa kwa ajili ya familia, maamuzi kwa ajili ya taasisi, maamuzi kwa ajili ya huduma, maamuzi kwa ajili ya kampuni.
Amen.
Hujui utafanyaje. Bwana aliyemshindia Esther akakushindie na wewe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yuko mwanamke aliyetokwa na damu. Yumkini unapitia kwenye changamoto ya ugonjwa, sijui unaumwa nini, lakini ugonjwa wako umekuwa ni msiba kwako. Ugonjwa wako umekuwa ni jaribu kubwa kwako. Ugonjwa wako umekuzuia kufanya kitu. Huyu mama alikuwa hawezi kwenda kanisani. Huyu mama hakutakiwa kwenda jamii yoyote kujichanganya. Yumkini uko kwenye ugonjwa ambao haukuruhusu kutoka. Mungu ananiambia nikwambie, yeye aliyefanya kwa mwanamke yule aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12, ukisoma kwenye ile Luka sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 43 mpaka 48, tunaona kile kitu ambacho mwanamke alifanya. Alichoka hali yake, alichoka msiba wake, alichoka kutengwa, alichoka manyanyaso, alichoka kununua pedi, alichoka kulipa kila kitu na kupata uponyaji. Akamwambia Yesu, nimechoka. Nawe usiku wa leo mwambie Bwana ulichochoka.
Amen.
Mwambie Bwana changamoto iliyokuchosha.
Amen.
He is here to serve you. He is here to give you a new name. Yuko mahali hapa kukusaidia.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, namleta mwanamke mmoja ambaye anapitia changamoto. Yumkini ni changamoto ya uzao, yumkini ni changamoto ya ndoa, yumkini ni changamoto ya madeni. Yuko mwanamke aliyepitia changamoto ya madeni. Mmoja wa wanawake za manabii alipitia changamoto ya madeni hadi alitakiwa kuuza watoto wake. Yumkini yuko mwanamke anapitia changamoto ya ugonjwa. Yumkini yuko mwanamke anapitia changamoto ya ndoa. Changamoto yoyote ambayo imemnyima amani mwanamke huyu, Bwana, ninaomba mpenyo kwa ajili yake. Wewe uliyewahi kufanya kwa Hana, wewe uliyefanya kwa Sara, wewe uliyefanya kwa Esther, wewe uliyemsaidia mwanamke Mshunami, wewe uliyemsaidia mmoja wake za manabii akalipa lile deni. Oshayarabagadorobosaika, msaidie na mwanamke huyu Bwana. Changamoto anayoipitia amechoka, amefika mwisho wa akili yake, amefika mwisho wa upeo wake, amefika mwisho wa mawazo wake. Ameomba sana haoni mpenyo, amefunga sana haoni majibu, ametoa sadaka sana haoni majibu. Bwana, usiku wa leo mtokee. Mtokee Bwana. Futa machozi. Fanye jambo. Fanye jambo.
Amen.
Naja mbele zako Bwana, nikumbuke hivi nilivyo. Fanya jambo ndani yangu lisilowezekana. Naja mbele zako Bwana, nikumbuke hivi nilivyo. Fanya jambo ndani yangu lisilowezekana. Hallelujah.
Amen.
Ninakuombea Bwana akafanye jambo.
Amen.
Akafanye jambo kwenye ndoa yako.
Amen.
Bwana afanye jambo kwenye afya yako.
Amen.
Bwana afanye jambo kwenye uchumi wako.
Amen.
Bwana akafanye jambo kwa habari ya uzao wako.
Amen.
Bwana akafanye jambo kwa habari ya madeni yako.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea pambazuko jipya.
Amen.
Pokea jina jipya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utapakata mtoto.
Amina,
Utapona ugonjwa wako.
Amina, nimepokea.
Utapakata mtoto wa kwako.
Amina, nimepokea.
Utalipa madeni ya kwako.
Amina, nimepokea.
Ndoa yako itasawazika katika jina la Yesu.
Amina, nimepokea.
Amen.